Mwanachama wa Simba na Managing Director wa Silent Ocean Mohamed Soloka naye alikuwa ni miongoni mwa Watanzania waliopata nafasi ya kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons uliomalizika kwa kufungana goli 1-1. Ana nini cha kuzungumza baada ya kuona Simba au chama lake inapata sare ya 1-1?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tukupe pole au hongera?
Of course hongera ndo nastahili sasa hivi.
Hongera.
Yes.
Mechi wakati inaendelea mimi nilikuwa nakuona. Ulikuwa unamizuka sana.
Pressure ilikuwa kubwa kiukweli kabisa kwa sababu ni game ambayo tulikuwa tunategemea kushinda, lakini bahati mbaya kama mlivyoona, timu nzuri, timu bora imepata draw. Lakini ni msifu sana kipa Polisi, amejitahidi kwa kiwango chake kuilinda timu yake. Lakini all in all, timu ikiwa na press mpira lazima ishinde, na ndio kilichotokea kwa upande wetu sisi. Tumejitahidi na tumepata at least goal draw.
Wakati unakuja uwanjani ulikuwa unategemea matokeo yangekuwa hivi?
Hapana, nilikuwa nategemea ushindi. Hakuna mshabiki wa Simba asiyetegemea ushindi. Wote tulikuwa tunategemea ushindi. Na kwa mpira ambao tumecheza nafikiri mmeona tulikuwa tunastahili zaidi kupata ushindi.
Pointi 4 wanachukua Tanzania Prison dhidi ya Simba msimu huu. Hii nyinyi ina tafsiri gani kwenu?
Of course ni upinzani, unajua timu yetu ni bora. Kwa hiyo timu yote itakayekuja kucheza na sisi wanatupania kupita kiasi. Ndio ambacho kimejitokeza kwenye timu ya leo. Nafikiri Prison zaidi ya kukaba hakukuwa na kitu kingine ambacho walikuwa wanakifanya. Ndio maana nikasema pongezi ni kwa kipa zaidi kuliko timu yao, walikuwa na kaba zaidi. Lakini sisi tumecheza vizuri, tumepress na mmeona tumepata goli.
Misimu mitatu nyuma Simba haikupata matokeo dhidi ya Tanzania Prison. Msimu wa 4 huu Simba hawajashinda mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Unaamini Tanzania Prison ni timu ngumu mbele ya Simba?
Hapana, siwezi kusema namna hiyo, ni game tu, lakini siwezi kusema kwamba wale ni wagumu kushinda. Sisi tumecheza mechi nyingi na tumeshinda, si kwa Prison tu, kwa timu zote ambazo tunacheza nazo tunafanya vizuri. Kwa hiyo hatuoni kama ni ngumu Prison.
Mechi ijayo mnaenda mtacheza dhidi ya El Merreikh hapa hapa Dar es Salaam. Unatarajia mchezo wa aina gani ukizingatia matokeo ya leo?
Of course nafikiri mmeona tulichokifanya El Merreikh, tumecheza mpira mkubwa na hapa kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Naamini tutashinda hiyo game bila wasiwasi.
Shukrani sana.
Asante kaka, nashukuru.